Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike sana mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo niko nazo kwa siku ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kuigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha kwamba unabonyeza subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele ili na wewe pia uweze kujiunga katika familia hii kubwa ya kimichezo na burudani. Lakini pia wewe ambao umetuma komenti yako moja kwa moja nitakuwa nasoma hapa hapa komenti yako, na wewe ambao hujafanya hivyo basi hakikisha unatuma komenti yako, na bila iana nitakuwa nazisoma pale mwisho kabisa. Basi leo nimekukusanyia taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na muda ambao yuko nao kocha Zoran Maki wa kuwatizama wachezaji ambao yuko nao katika kikosi ama yuko nao katika pre-season, ili aweze kutoa majibu ni yupi anastahili kubakia na yupi anastahili kuondoka katika kikosi hicho. Lakini pia niko na taarifa kumuhusu Lobi Manzoki na namna ambavyo Simba tayari wamekwisha kukamilisha dili lake na muda wote kuanzia sasa atajiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi pale Misri kwa ajili ya kuweza kuanza mazoezi yale kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023. Karibu sana. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha kocha Zoran Maki ambaye kwa sasa yuko pale nchini Misri kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi, ama tunaweza kusema pre-season, maandalizi ya awali haya kabla ya ligi kuu kuanza na michuano mingine pia ya Kiafrika kuanza. Sasa inaonekana kwamba tayari klabu ya Wekundu Msimbazi ilikwisha kukamilisha sajili zake kadhaa na wachezaji wa nje, lakini pia bado imeendelea kuwashikilia baadhi ya wachezaji ambao wanawatumia ama wale ambao walitumika katika msimu unaokwisha, na imeelezwa wazi kwamba kwa sasa kocha Zoran Maki anachokifanya pale nchini Misri ni kuhakikisha kwamba anawanoa vizuri wachezaji hao, lakini pia ni kuhakikisha kwamba anachagua ni kina nani ambao huenda akasalia nao katika kikosi kwa ajili ya msimu huu ambao unakwenda kuanza. Ikumbuke kwamba Simba kwa sasa imekwisha kuwasajili baadhi ya wachezaji wa kigeni akiwemo Moses Phiri, lakini pia Victor Akpan, lakini pia wamekwisha kumsajili Augustine Okrah kwa ajili ya kuweza kutumika katika kikosi cha Wekundu Msimbazi. Taarifa zinasema kwamba huenda Lobi Manzoki akatua sasa rasmi katika kikosi cha Wekundu Msimbazi, na ilielezwa wiki chache zilizopita ama siku chache zilizopita na msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi kwamba tayari kuna wachezaji watatu wamekwisha kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi. Kinachosubiriwa sasa ni kuhakikisha tu wanatangazwa rasmi, ambapo pia aliweza kuweka wazi huenda wachezaji hawa wakakutana moja kwa moja pale Misri, lakini pia wengine wanaweza wakatambulishiwa nyumbani. Hivyo kwa sasa Lobi Manzoki anaweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi baada tu ya kocha Zoran Maki kuweza kutanabaisha ama kuweza kusema ni yupi ambaye anastahili kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe waliotajwa kwa sana alikuwa ni Meddie Kagere ambaye kwa sasa inaaminika ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini tayari msemaji alikwisha kusema wako katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wanafikiri ama wanatamani kuwaondoa katika kikosi hicho. Lakini pia Chris Kope Shimba Mugalu ni miongoni mwa watu waliotajwa kutokufanya vizuri kwa msimu uliokwisha. Japo kuna baadhi ya wadau wanasema huenda alikosa nafasi kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini baadhi pia wanasema kiwango chake tayari kilikuwa kimekwisha kushuka. Ikumbukwe endapo Lobi Manzoki atasajiliwa sasa katika kikosi cha Wekundu Msimbazi kama vile ambavyo inaelezwa, huenda mmoja kati ya wawili Meddie Kagere ama Mugalu basi akawa rasmi anaachana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Lakini yote hayo yatategemea na namna ambavyo kocha mkuu Zoran Maki atapendekeza ama ataona kulingana na namna ambavyo kwa sasa ameweza kuingia kambini na kuweza kufanya mazoezi, lakini pia kuwachezesha wachezaji hao. Na ikumbukwe siku si nyingi klabu ya Wekundu Msimbazi itatangaza rasmi mechi itakayochezwa pale pale Misri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajifua, na hapo ndipo ambapo sasa Zoran Maki atakapogundua ni yupi wa kumtema na ni yupi ambaye atasalia katika kikosi hicho. Lakini pia Simba walimpatia nafasi kocha huyo kuhakikisha kwamba anachagua wachezaji ambao anatamani kusalia nao, lakini pia wale ambao wanatamani waweze kusajiliwa rasmi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni nani na nani atakayesalia na ni yupi ambaye ataondoka. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa hizo kwa undani zaidi. Kwa hiyo endelea kufuatilia Zoomer Online TV, na mara tu tutakapopata taarifa hizo za kwamba ni nani ambaye anatemwa rasmi na kocha, basi na sisi tutakuwa tunakusogezea hapo hapo ulipo na utakuwa unazipata kwa undani zaidi. Tukiachana na taarifa hiyo, tumzungumzie sasa huyu Lobi Manzoki ambaye kwa sasa inaonekana hajajiunga na kikosi cha Vipers ya nchini Uganda mara baada ya msimu kuweza kukamilika. Kikosi hicho kinaaminika kwa sasa kipo katika pre-season kikifanya maandalizi ya msimu wa mwaka 2022 2023, lakini mchezaji huyu hajaonekana kuongozana na kikosi hicho na kwa sasa yuko nyumbani kwao kwa ajili ya mapumziko, ingawa inaelezwa kilichofanya asiweze kuungana na klabu hiyo ni kwamba tayari rasmi amekwisha kuachana nayo kwa sababu ameingia kandarasi na klabu ambayo iko hapa nchini Tanzania. Hapa naizungumzia Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba tayari baadhi ya wachambuzi na wadau mbalimbali walikwisha kumzungumzia, lakini Simba yenyewe pia iliwahi kumzungumzia Manzoki kwamba ni mchezaji ambaye unatamani kuipata saini yake, na endapo mambo yatakwenda kama vile ambavyo umepanga, basi atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaotumika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia Wikipedia tayari wamekwisha kuandika kwamba kwa sasa timu anayoichezea Cesar Manzoki ni klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo hii ni ishara ya wazi kwamba tayari klabu hii ilikwisha kumalizana na mchezaji huyu, na muda wowote kuanzia sasa atatua pale Misri kwa ajili ya kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Asante sana kwako wewe mwana Zoomer Online TV ambaye umeweza kutuma comment yako moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Basi na mimi niweze kuzisoma moja kwa moja kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anajiita Salim Mtunze, anasema Mo hana tatizo, wenye matatizo ni vyombo vya habari, hasa vile vya uchwara na watu binafsi ambao wamejikita zaidi kunako kufurahia migogoro kama kawa. Sisi ni Watanzania, umbea, uongo na drama za kijinga ni sifa kwetu. Haya, asante sana Salim, umeweza kutuma ujumbe wako na mimi nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kuutuma. Huyu anaitwa Abdul Song, anasema naitwa Jaza. Haya, anajiita hivyo, anasema vipi Manzoki yupo Misri? Haya, bila shaka umekwisha kupata majibu ya Manzoki kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekwisha kumalizana naye, kilichosalia ni kutangazwa tu, na yeye pia anaweza kujiunga na klabu pale Misri muda wowote. Lakini huyu anaitwa Charles Kuyeko anasema sawa, lakini Mo, kama utaendelea kuisaidia Simba basi ni wakati huu, mambo mengine yote yatafuata. Hakuna kitu muhimu kama usajili. Kama usajili unakosewa basi jua na ubingwa utakosekana. Watu wanasema sema ovyo baada ya kuona usajili unasuasua. Haya, asante sana Charles Kuyeko, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Saum Saum anasema Simba lazima iwe na kikosi kipana. Haya, ameweza kuandika hivyo na kushukuru sana Saum Saum, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza pata taarifa zote za michezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutuma comment, nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote za msingi. Na wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji mwema, lakini pia nikutakie siku na weekendi njema.